Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu hapa leo kwenye Friday tunapiga story mbili tatu za kiburudani ambazo zime happen na kutikisa kwenye viunga mbalimbali vya kiburudani. Usio bana, Mirato Abu Bakr Mwana Juma Abu Bakr kutoka pale Instagram anapata Bakari_J_Juma, bila kusahau kutembea YouTube yetu tunapatikana Instagram, Facebook, Thread X pamoja na TikTok at Cawabe Media. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata update mbalimbali, utakuwa umeshine kinoma noma. So nikianza moja kwa moja bana, leo story ambayo niliyoko nayo hapa mezani ni kuhusiana na Dogo Rema ambaye ametoa EP yake na takriban ngoma tatu hivi. EP inaitwa Mtu Siye Nyau, au sio bana? Huyu ni msanii wa Doto Magari kama tunavyoelewa. Nikianzia hapa kwenye hii EP ambayo imepewa jina la Mtu Siye Nyau, tunajua kwamba watu wengi sana huwa labda kipindi ambapo wasanii wanataka kutoa kazi zao za kimuziki, let me say mtu kama anataka kutoa album ama EP, huwa watu wanafikiria sana, kaa chini sana kutafuta jina gani ambalo litaleta mantiki kwa wasikilizaji wangu, ambalo litashika pia headline mbalimbali za habari kwenye vyombo vya habari. Ukiangalia hili jina Mtu Siye Nyau, yani kama vile lina sadifu yaliyomo ndani yake, kwa sababu mtu na define mtu mwanadamu ambaye ana akili timamu. Lakini nyau kama tunavyoelewa kwa lugha ya mtaani linavyodefinika ni kwamba nyau ni kile kitu ambacho kinadharaulika na vitu kama hivyo. Ukiachilia mbali nyau, wengine wanaitapaka yani kama mnyama, lakini kwa namna nyingine ukitafsiri lugha mtaani anasema kwamba ni mtu ambaye anayedharaulika na vitu kama hivyo, yani kitu ambacho kinachodharaulika. Kwa hiyo ukiitwa wewe nyau, yani kwamba umedharaulika fulani hivi. So kuja na kusema kwamba mtu si nyau inamaanisha kwamba mtu adharaulike, yani atabiriki muda wote, anaweza akashine na kutimiza yale malengo yake ambayo anayoyataka, au sio? Lakini tukija kwenye EP yenyewe, ndani kuna magoma matatu. Mimi nimpongeze kwanza kwa kuweza kujua soko linahitaji nini kwa time hii hapa. Kwa sababu gani? Soko kwa sasa hivi halihitaji msanii kuja na nyimbo nyingi sana. Though soko limebadilika, soko lina base sana kwenye digital, au sio? Sasa kwenye digital shabiki hawezi akakaa muda wote na msikiliza msanii mmoja. Unavyokuja na kazi yako ya kimuziki, msanii anapokuja na kazi yake ya kimuziki, akija na album, album ina contain nyimbo nyingi, nyimbo 16, nyimbo 12, nyimbo ngapi. Msanii akija na EP, sometime huwa EP nazo zina contain nyimbo 5, nyimbo 7, au sio? Lakini ukija na Dogo Rema amekuja na nyimbo tatu, nyimbo tatu ambazo shabiki hachoki kuzisikiliza, na ukizingatia time hapa mashabiki wanapenda sana nyimbo fupi, nyimbo na dakika 2, nyimbo na dakika 3, kwa sababu watu sasa hivi hawapendi kusikiliza kitu kimoja kwa muda mrefu. So inasababisha ukija na EP ambayo ina ngoma chache, inasababisha pia mapato yaongezeke kwenye digital zako, kwa sababu mtu ata review mara nyingi sana, ata play mara nyingi sana kusikiliza nyimbo kuliko ukisema kwamba uje na nyimbo hata 10, mtu hawezi akasikiliza zote. Lakini ukija na nyimbo chache, mtu anakaa chini na anasikiliza mara nyingi sana nyimbo ambazo ulizozitoa. Ndicho ambacho alichokifanya Doto Magari na msanii wake. Kwa hapo nimpongeze kwa kuweza kuja na kitu kama hicho ambacho kina mantiki pia. Nadhani pia wameona ili tuwe na hizi nyimbo tatu ambazo zitaleta tija pia kwa msanii wake ambaye ni Dogo Rema, au sio? Lakini kwenginepo kupitia hii EP ambayo ametoa Dogo Rema, kwanza Dogo Rema amekuja kwenye tasnia ya music hapa Bongo na kitu tofauti sana. Yaani ameleta ladha mpya, ladha ambayo ilikuwa imemisiwa kwa muda mrefu sana. Mimi naweza kusema kwamba msanii ambaye alileta ladha mpya kwenye muziki kwa hapa nchini Tanzania ilikuwa ni Jaiva. Baada ya pale Jaiva kuleta ile ladha yake, awe sijui mtoto kauta sijui na nini, baada ya pale hakuna msanii ambaye aliyekuja na ladha mpya. Sasa hivi tunamwona Dogo Rema amekuja na ladha mpya na ladha ya tofauti ambayo mashabiki pia wanapenda kusikiliza, kwa sababu wasanii walio wengi kwa sasa nchini Tanzania wana ladha ambazo zinazofanana, na ndio maana kuna moja kati ya mjadala ulianzishwa, kwa nini kila siku tunawaimba wasanii wale wale Diamond na Alikiba, kwa nini hawatokei wasanii wengine ambao watakwenda kutake ile nafasi yao kuwa Diamond mwingine na kuwa Alikiba mwingine? Kwa sababu wasanii wengi wa music hapa nchini Tanzania wana copy na kupaste, yani namaanisha kwamba vitu ambavyo anavifanya Diamond kwenye kuimba na ndivyo ambavyo wasanii wengi wanavyofanya, vitu ambavyo anafanya Alikiba kwenye kuimba na ndivyo ambavyo wasanii wengi wanavyofanya. So Dogo Rema yeye kaja na icon yake tofauti ambayo inayomtambulisha, ambayo inaweza pia kumpa fan base kubwa sana, na ndivyo ambavyo ninavyotaka. Kwa sababu gani?
Rudi nyuma kidogo, nimemwongelea hapo Jaiva. Jaiva kipindi ambapo anakuja na staili yake ya sauti nene, watu walikuwa wanambeza sana, lakini baadaye akapokelewa kwa ukubwa zaidi, au sio? Mpaka time hapa watu wanamuelewa Jaiva na namna ambavyo wanavyoimba. So hivi ndivyo ambavyo tunavyotaka. Ama Chino Kid kipindi kile ambapo anakuja tu wanamtupia lawama kwamba Chino hajui kuimba, lakini baadaye watu wenyewe wamemkubali. So testi yako mwenyewe ndio ambayo itakutambulisha mjini. Ukiachilia mbali kipaji, lazima uwe na ladha tofauti na wasanii wengine, kwa sababu kila msanii anaimba. Lakini kitu kingine ambacho Dogo Rema pia amewin ni kwamba amekuja na style tofauti kwenye kuimba, kwenye kuvaa na pia kwenye lifestyle. Kwa sababu na gani nasema hivyo? Tukianza kama kwenye kuvaa, angalia kwanza mavazi yake ambayo alikuwa anavaa, watu walikuwa wana discuss, kwa sababu mtu kila akienda duka fulani anakosa yale mavazi, akienda wapi anakosa, yani mavazi ambayo hayapatikani over unique. Yani ilikuwa ni kama tunasema kwamba inamtambulisha kwamba ukivaa mavazi kama haya, haya mavazi ni ya Dogo Rema. Na ndio maana hata juzi kati hapa niona moja kati ya clip zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha sehemu ambazo zinauzwa zile nguo za Dogo Rema. Yote hiyo amekuja na utofauti wake, lakini pia lifestyle yake. Wasanii wengi kwa sasa hivi hawapendi kurekodiwa rekodiwa ovyo, labda sijui unakuta msanii anafanya hivi, yani akiwa anafanya vitu vya ajabu ajabu, msanii hapendi kurekodiwa. Lakini ukimwangalia Dogo Rema, the way ambavyo alikuwa anapost, labda utakuta msanii kalala, au sio bana? Watu wanasema ile kwa wasanii ambao huku wengine wanasema haya anakushusha brand, lakini kumbe ambavyo ndio inavyompeleka mjini Dogo Rema. Unakuta msanii anacheza sijui nini, mara msanii unamuona amekaa chini anakula nini, yani hivyo, yani lifestyle yake ambayo alikuwa anaishi kwenye social media ndio ambayo imefanya pia mashabiki pia kumkubali. Na kwa soko jinsi ilivyo kwa sasa hivi, sio kuimba tu, sisi hatuangalii unaimbaje, kwa sababu kila mtu anaimba. Wewe una tofauti gani na wasanii wengine? Ndicho ambacho kinachoangaliwa, kwa sababu ingekuwa kuimba tu, wasanii wengi sana wapo ambao wanauimba vizuri, lakini hawajatoboa kama ambavyo alivyofika Dogo Rema. Wapo wengi wengi hapa nchini Tanzania ambao wanajua kuimba. Unatakiwa uje na kitu chako cha tofauti ambacho kitafanya pia watu wakukubali kwa ukubwa zaidi na uweze ukafanya vizuri. Tuna mifano mingi sana hapa Afrika, Tanzania pia tuna mifano mingi ya wasanii wakubwa ambao wamefanya vizuri kwa sababu ya kuwa na vitu tofauti. Nimemzungumzia hapo Diamond ambaye ana kitu tofauti, Alikiba the same, au sio? Twende katika tuje tu hapa Afrika, unamkuta mtu kama Burna Boy ambaye sauti yake mtu ukisikia unasema hizi sauti sio ya kuimba, lakini jinsi ambavyo anavyopangilia na jinsi ambavyo anavyotumia ubunifu wake ni msanii mkubwa hapa Afrika kutokana na namna ambavyo alivyokuja na utofauti wake. Mtu kama Davido, mtu kama Rema, achana na hao, twende tu duniani huko. Mtu kama Bad Girl, namzungumzia Rihanna, Beyonce. Yani unaona jinsi ambavyo wasanii wanavyojiseti kwenye toni yao, yani kwamba kuhakikisha kwamba mimi nakaa sehemu hii, icon yangu ni hapa napita nayo. So mimi nadhani tumpe hongera pia kwa Doto Magari, lakini pia tumpe hongera pia msanii wake, namzungumzia Dogo Rema, kwa kulitambua hilo, na ndipo ambapo walipowapita pia wasanii wengi. Wasanii wengi wamepitwa na Doto Magari hapo, na msanii wa Doto Magari kwenye promotion, au sio bana? Kwenye promotion, na tunajua kwamba mziki sasa hivi ni promotion. Kila kazi ambayo unatoa inatakiwa ifanyiwe promotion. Jinsi ambavyo promotion yako unavyozidi kuifanya na jinsi ambavyo namba zinaongezeka kwenye majukwaa yako ya kimuziki, YouTube, Audiomack, Spotify na kwingineko huko, Boomplay, yanaongezeka, namba zinaongezeka. Promotion ndio kitu cha kwanza, kwa sababu time hapa tuna mitandao ya kijamii ambayo inasaidia zaidi msanii kupushiwa kwenda mbali, kama vile TikTok, Instagram huko na kwinginepo, au sio? Lakini kitu kingine ambacho msanii wa Doto Magari, yani Doto Magari amewapiku mbali kabisa wasanii wengine na msanii wake, na mzungumzia Dogo Rema, namna ambavyo walivyokuja mjini ni kuandikwa andikwa sana kwenye majukwaa ya habari. Na hivi kuandikwa andikwa kwenye majukwaa ya habari yanatokana pia na vile vitu ambavyo unavyovifanya kwa msanii, yani Doto Magari anavyovifanya kwa msanii wake, na ndivyo tunaona blog mbalimbali zinamwandika bwana msanii wa Doto Magari kafanya hivi hivi na hivi na hivi. Yote yanasababishwa na nini? Na vile vitu ambavyo, yani kufanya vitu ambavyo vina utofauti na vitu vingine, na ndivyo ambavyo vinafanya pia msanii kwenda mbali zaidi na kuandikwa pia kwenye peji mbalimbali za habari zinampeleka sana viral. So big up sana kwa Doto, anaonyesha kwamba yeye kawaacha mbali sana. Promotion ndio kitu muhimu sana. Kwenye hili tunatakiwa tujifunze kwamba kwenye kazi yoyote ya muziki promotion ndio kitu muhimu. Ngoma inaweza ikawa mbaya, lakini kupitia promotion ambayo msanii unaifanya ngoma ikawa nzuri. Tuna mifano ya ngoma nyingi sana ambazo wengi sana watu walikuwa wanasema kwamba hii ngoma mbaya, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ngoma ilikuwa nzuri, au sio? Ndivyo ambavyo tunavyotaka. Cha kwanza kabisa kabla ya kuachia kazi, hakikisha una mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba una promotion kali. Na ndio maana leo sometime baadhi ya wadau pia wanatupia lawama baadhi ya wasanii hapa hapa nchini Tanzania kuwa finyu kwenye kufanya promotion kuliko wasanii wengine ambao wanafanya promotion kwa idadi kubwa zaidi na kufanikisha kwamba muziki wao unasikilizwa zaidi. So balaa zito. Tukitoka hapo bwana, twende kwenye story nyingine kwa African Boy, namzungumzia Juma Jux ambaye tunaelewa kwamba miezi michache nyuma tu hapo alikuwa amefunga ndoa na mkewe, namzungumzia Priscilla. Walianza kule nchini Nigeria kufanya sherehe. Kwanza harusi ilifanyika kimya kimya pale Mbezi Beach kwa Juma Jux. Tukaona tu picha zimesambaa mitandaoni, then baadaye ikaenda Nigeria kule harusi ikafanyika. Baada ya Nigeria harusi ikaja kumalizikia hapa Dar es Salaam Tanzania, au sio? Juma Jux bana ameposti picha kwenye kurasa yake ya Instagram, picha ambayo ukiangalia hapa inaonyesha kuna kitu ndani yake. Hii picha bwana ambayo ameposti Juma Jux yupo na mkewe Priscilla, and then wakaandika mom and dad blessed, grateful, thankful. Yaani anamaanisha kwamba mama na baba, yani anatarajiwa kuitwa mama na baba, kwa sababu hizi picha hapa zinaonyesha kwamba Priscilla ana ujauzito, and then hapa Juma Jux kavalia t-shirt nyeupe, Priscilla t-shirt nyeupe, na picha zimepigwa kinamna hiyo. Mastaa wengi kutokea hapa nchini Tanzania wamewapa hongera zao, lakini pia hata kutokea nje ya nchi ya Tanzania pia wamemwaga hongera zao kwa Juma Jux pamoja na mkewe Priscilla. Japokuwa maneno yalikuwa ni mengi sana kwa Juma Jux, mashabiki walikuwa wanataka kumuona Juma Jux akiwa na mtoto, so amewajibu kupitia hilo, na mkae tayari kumpokea mjukuu, wengine mjukuu, wengine mjomba, hivyo yani wengine mtoto pia, yani hivyo ni mkae tayari kumpokea mtoto mpya kabisa kutoka kwa Juma Jux ambaye atakuwa ni mtoto wa kwanza. So big up sana kwa Juma Jux na kwa mkewe Priscilla. Wanakwambia tafuta wa kufanana naye, and then baada ya hapo mnapanga malengo, maisha mengine yanasonga. So ndicho ambacho alichokifanya Juma Jux. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, Instagram, Facebook, Thread X na Baluza, tunabaluza at Cawabe Media. Bye bye.